Ni za kutokwa na jasho. Kaka yangu Esau ameenda kutafuta mawindo. Kabla hajafika, mama yake akamwambia, Yakobo mwanangu, njoo hapa kwanza nikunongoneze. Una habari kama kaka yako anataka kubarikiwa na baba yako? Ambia hata sijui. Sasa Esau amekwenda kutafuta mawindo. Mimi ni fundi wa kupika. Nenda kule kundini ukamtake mwanambuzi. Ukisha kumkamata yule mwanambuzi, uniletee mimi mama yako, najua chakula anachopenda baba yako. Amina, amina. Amina, amina. Hey, wewe mama wa familia lazima ujue baba anapendelea mboga gani, anapendelea chakula gani. Sio imradi upike ale ashibe. Hapana. Rebeka anaeleza, anasema mimi mama yako najua chakula anachopendezwa na baba yako ili atoe baraka. Nenda kule kundini. Kijana akachangamka, akaenda kundini, akaleta mbuzi, akachunwa, mama akapelekewa sasa. Acha aanze kugeuza geuza. Anajua baba anapenda nyama gani. Akageuza geuza, akachanganya hoho, pilipili manga, nini nini, tangawizi, nyama ikanoga kwa wakati. Amina, amina. Mama kama kawaida hajachelewa, magoti ni haki yake. Mzee nakukaribisha mezani upate kula.
Amina.
Unamkaribisha mzee mheshimiwa bana. Baba wa familia ni mheshimiwa, apewe haki zake za msingi, asijione kama ameachwa. Una hayo magoti yakikundwa pale, baba ananenepa kwa muda mfupi tu. I say, kumbe utawala uko vizuri, utawala haujagoshiwa. Watoto wa mjini wanasema hauna mbambamba. Bwana Yesu asifiwe. Mama amemaliza kupika, pia mhusika ni wewe. Beba chakula hiki umpelekee baba. Kijana kapeleka. Baba amekula. Akasema kweli hii nyama imenoga. Tena imepikika kuliko siku zingine. Kumbe siku zile alikuwa anapika Esau ndiye anampelekea. Leo amepika mama fundi wa familia. Amekitengeneza kile chakula. Kanyama kekundu kameiva. Yaani hata kibogoyo anaweza kala nyama hiyo. Yaani imeiva acha kabisa. Baba watu wamekula, akasema nisogezee divai hapo. Hicho huo mvinyo kwanza nipate kunywa. Baba alivyokunywa akasikia sasa baraka zimo zimesheheni kwa ajili ya kumbariki mwanaye mpendwa. Akasema mwanangu, nikaribia hapa kwanza unichape busu. Kijana akasogea pale akamchakiza busu, baba akapokea. Baraka zikaanza kutiririka kama mvua za masika. Baba anazungumza hana kipimo, zinamiminika zote kama zilivyo. Kijana naye ameinama pale, anasema mzee, wewe mwaga tu, mwaga tu mzee, haya yote ni ya kwangu tu. Maana mjanja kupata sio kuwahi. Unaweza ukawahi usipate. Mjanja ni kunyakua kile kilichoko mbele yako. Haleluya, haleluya. Umande wa mbinguni ukumwagikie na nchi yako ikupe nafaka na mvinyo. Maana yake atakapolima atavuna, na mvua zitakazomwagika kwake katika shamba lake sio mvua za chuma, sio mvua za shaba, sio mvua za chumvi, ni mvua zenye mbolea. Hizo zitakapomwagika katika shamba la Yakobo, atavuna mazao mengi, nafaka zitapatikana, chakula atashiba. Amemwagiwa baraka. Anaambiwa kwamba na ndugu wa